Jimbo la Kinondoni kazi inaendelea, na leo nimekutana na mwenyekiti wa kata Kinondoni kuona utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na leo uzinduzi wa Magomeni Kota. Habari yako mzee wangu?
Nashukuru mzuri kabisa. Tumeamka vema, tunashukuru, tunabashasha kabisa na furaha.
Hizi bashasha na kwa furaha na Watanzania waweze kukufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Yuda Valentino Tembo, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kinondoni. Nimefurahi kuingia kufika leo hapa kwa ajili ya kusherekea uzinduzi huu wa magorofa ya Magomeni Kota.
Naomba urudie tena, umefurahi kwa bashasha ya kuja kuona uzinduzi huu wa kota hizi za Magomeni, unawaambiaje wa Tanzania?
Nawaambia kwamba hakika rais wetu anachukua mawazo na awamu ya kwanza, kwa sababu Mwalimu Nyerere kitu cha kwanza alipochukua uhuru alijenga nyumba kwa ajili ya watu wa hali ya chini, zile nyumba za National Housing. Pia makamu wake mzee wetu marehemu Abeid Amani Karume naye alijenga nyumba zile za Michenzani akawapa watu wenye hali ya chini. Leo hii Mama Samia anafata mwendo ule ule wa kuzindua nyumba kwa ajili ya watu walio wa chini.
Unawaambiaje wa Tanzania?
Namwambia tumpongeze mama, tuwe naye jirani, tumsaidie ili aweze kutimiza yale ambayo ameamua kuyatimiza katika miaka hii minne inayokuja.
Na kingine pia, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni Mheshimiwa Abbas Tarimba alikuja kuwapa maneno mazuri, kuambia nchi hii ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais shupavu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mtakuja kugawa nyumba zenu, msiwe na wasiwasi, mama yupo nanyi. Mbunge aliwafuata kuambia. Ndio. Unamwambiaje mbunge na wananchi kwa ujumla?
Mbunge namshukuru sana, na ninavyomfahamu mbunge, yeye kila ahadi anayotoa lazima aitimize. Hiyo ndio sifa kuu niliyompa. Kwa kweli namshukuru sana na muombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie ili aweze kutekeleza majukumu yake vema vema kabisa.
Na magorofa si mchezo.
Magorofa si mchezo. Naam.
Tukiwa katika mwendelezo wa utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, leo tupo hapa katika viwanja vya Magomeni Kota na uzinduzi huu wa nyumba Mheshimiwa Rais anazindua.
Wa itikadi za uenezi Bwana Shaka Shaka na wananchi wote mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa nimekutana na Mheshimiwa katibu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kinondoni.
Mheshimiwa Rais, tuko katika eneo hili kwa niaba ya ufunguzi wa nyumba
Unazungumziaje utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi?
Kwa hakika nampongeza sana mbunge wangu wa jimbo la Kinondoni Abbas Tarimba kwa
644 za wakazi wa Magomeni Kota, Kinondoni. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kabla ya kuendelea, nikaribishe viongozi wa dini watuongoze kwa sala na dua fupi.
uthubutu. Kwa kweli amekuwa ni mbunge wa kwanza tangu nipate akili katika jimbo la Kinondoni.
Naomba kusikia tena.
Nimkaribishe Sheikh Maulidi Salimu Kidege, Sheikh wa wilaya ya Ubungo, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, utuongoze kwa dua fupi.
Amekuwa mbunge wa kwanza kutekeleza ilani ya uchaguzi katika jimbo letu la Kinondoni tangu nipate akili.
Unawaambiaje wananchi namna gani Mheshimiwa mbunge huyu anavyofanya kazi?
Kwa hakika anafanya kazi iliyotukuka.
Allahumma ya Rabb,
Kabla ya kwenda bungeni anakuja,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Unasema?
kabla ya kwenda bungeni anakuja kuchukua mawazo kutoka kwa wananchi.
umeumba dunia hii yote
Wananchi.
na umetuumba
Ili
Na umeshuhudia kwa macho yako.
sisi sote ambao tuko hapa.
nimeshuhudia na mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mikutano hiyo.
Kwa baraka zako
Akishachukua mawazo yale anayapeleka bungeni, na akitoka bungeni tunaona moto wake kule, anatetea maslahi ya wanajimbo.
wako, tunakuomba idumishe amani yetu ambayo iko katika Tanzania yetu.
Naomba kuuliza swali.
Umpe kila la kheri rais wetu
Katika kata yako kuna vitu vinatengenezwa sasa hivi katika utekelezaji wa ilani kata ya Kinondoni.
Samia Suluhu Hassan,
Tangu uzaliwe mzee Yuda, uliyaona hayo mambo?
yeye pamoja na wale ambao wanamsaidia katika kazi zake
Sijayaona, nimeona kwa Mheshimiwa Abbas.
Vitu gani waeleze wananchi, vitu gani vinavyotekelezwa sasa hivi?
kuiboresha Tanzania kuwa ni kisiwa cha
Kuna barabara zinajengwa, kuna mifereji ya kuondoa kero za maji ya mafuriko inajengwa.
Ya Rab, Mwenyezi Mungu tupe kila la kheri katika dunia hii na pia akhera tupe kila la kheri, na utujalie kwamba ni watu ambao tutakuwa tunapenda amani katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa sisi sote ambao tunaishi Tanzania,
Kwa kweli katika hiyo hali nashukuru sana, kwa sababu kuna barabara ya Togo sasa hivi ilikuwa haina lami tangu tupate uhuru, leo hii ina lami. Nampongeza sana mbunge wetu.
Je, sekondari inajengwa
Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na kazi ambazo anaendelea nazo Mheshimiwa Rais wetu mtukufu, Mwenyezi Mungu mjalie ziweze kutimia kwa salama
Sekondari inajengwa, zahanati inajengwa, zahanati ambayo ilikuwa kero kubwa kwa kata yetu ya Kinondoni
ndani ya serikali ya awamu ya sita?
na amani. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Hivi vitu vinavyojengwa ni kumbukumbu ya wilaya ya Kinondoni na kata ya Kinondoni ambayo yenye jina la wilaya na jimbo lake.
Asante, naomba kumkaribisha Father Christian Likoko
kabisa kabisa kabisa.
Kata
Yani
Nyumayo kutoka
ikuwahi kuwa na jimbo, kata ikuwahi kuwa na
haikuwahi kuwa na shule ya sekondari,
atuongoze kwa sala fupi.
kata ikuwahi kuwa na zahanati ama kituo cha afya.
haikuwahi kuwa na zahanati wala kituo cha afya.
Nani kama Mama Samia? Nani kama Tarimba?
Nani kama Idrisa Ngatiche na nani kama viongozi wote wa serikali, chama na wajumbe wa mashina.